Cha mapema. Acha niharakishe niende shule.
Eh, sister yangu. Saa hii unaenda wapi?
Kwani hujajua kama tumefungua?
Oh, mmefungua.
Eh. Tumefungua.
Inafaa leo muende.
Leo inafaa tuende, siwezi kosa.
Sasa usiende ukajiunga kwa hiyo grupu ya kuvuta bangi. Usiende ukajiunga kwa hizo magrupu za kuvuta bangi.
Sawa.
Unajua baba anakutegemea sana. Baba anakutegemea sana.
Sana.
Sasa ukienda nimekuambia usiende kwa hizo magrupu.
Yangu venye umesema eti babangu ananitegemea, sitajaribu kutembea na group mbaya, sawa? Haya, sawa, ubaki hapo upike
Kijiji sahii wako na TV. Hata pale kwa Kinoduori sahii wako na TV. Ukienda kila mahali TV na wanakula vitu mzuri nzuri, samaki, nyama, samaki, nyama.
Ayé mi tèmi bá mi.
Na sisi hapa ndani tunakula kunde. Sasa nataka wewe usomeko utubaishieko TV hata kama ni ile ya tumbo.
Ya tumbo, ndugu yangu, nitajitahidi, lazima ninunue hata redio nisikienga hapa ndani Mrembe FM.
Eh.
Sawa, acha sasa, acha mimi niende.
Sawa sawa. Sawa.
Eh, wewe upike uji.
Unajua sasa wewe umeanza kuniletea ujinga wewe.
Hey! Ayé mi tèmi bá mi.
Hapana mwalimu, babangu.
Sitaki hata kujua baba yako kwa sababu hizi vitu niliwaandikia. Niliandika kwa newsletter. Sikuandika.
Babangu hajui kusoma hizo vitu.
Eh? Wewe hujui mbona hukumwambia? Niliandika tu vizuri. Beba kitunguu saumu, beba nyanya, beba pilipili, beba kuku.
Lakini mwalimu,
Hiyo vitu niliandika kwa newsletter. Mbona hukubeba?
hiyo hiyo handwriting yako ndo ngumu kuelewa.
Sisi tunajaribu kuweka maneno vizuri ili msome muelewe, mupite mwende ku university msaidie wazazi wenyu, nyuma naturudishe nyuma. Wenzako bado wako huko sasa wanachinja kuku zao. Wanachinja kuku zao. Eh? Nimetaka by saa 4 tukua tunaanza kukula hiyo ugali na kuku. Eh? Wewe umeanza kuleta mchezo hapa. Hata saa hii time tunaweza kwenda kwenyu hii. Hii time tunaweza kwenda kwenyu kuleta kuku hii. Eh?
Hapana mwalimu,
Hii time tunaweza hii ni kwanza ni ngoja nikojua hapa.
Hey! Ayé mi tèmi bá mi.
Hii time tunaweza wewe ndani time tunaweza hii. Eh?
mwalimu anapigana na babangu. Mwalimu, babangu atamchapa. Haya, acha tuende.
Fúnkẹ́!
Usiongee hapo wewe. Usiongee hapo.
Fúnkẹ́!
Mwalimu bwana, nimechoka, fanya haraka.
Sasa wacha nikwambie, eh? Alafu hizi majizu unavalia yako kwa nguo hizi. Watu wewe msichana wewe. Hiyo ni makosa ya kwanza. Tukifika kwa shule na kupiga na kupea punishment.
Mwalimu, hii ni protector ya viboko.
Fike nyumbani nipate kwanza mko na kuku ngapi?
Sisi baba ndo anajua
Eh. Unaishi wapi? Najua nitakuweka makofi wewe.
tuko na tatu.
Eh, tatu. Wanipee moja na kifaranga. Kifaranga ya kusindikiza.
Kusindikiza mwalimu, si wewe ndo umetaka kunisindikiza?
Na kupeleka kwetu kwenyu kuleta kuku. Hivi vitu ungekuwa umeshaleta mwenyewe. Eh? Tungesumbukana hivi. Unajua nitakuchapa saa hii.
Najua mwalimu, najua.
Unajua nitakuchapa. Next time tukiandika vitu kwa newsletter, usiai lalia kuleta. Usiai fanya nini?
Lalia kuleta, lalia kuleta.
Usiai fanya nini? Mimi niko na haja na kuku zenyu, mimi napatanga mshahara. Eh, unaona venye niko smart?
Na mbona unaniforce force kuendea
Na kufuata kwa sababu wenzako wameshachinja kuku zao. Wenzako wameshachinja kuku zao. Wewe pia unafaa uchinje yako tuone venye tunatengeneza kitoweo. Hii maneno kuku mnasoma, hii ni kusoma, si ati sitataka kuku zenyu.
na si ati kusoma hao watu 180 wakichinja kuku kila mtu yake, hizo ni ngapi?
Kwanza acha nikwambie vichwa kwa tunarusha. Vichwa kwa tunarusha, miguu kwa tunarusha. Eh?
Sasa mungenipea hizo vichwa mimi nikakula.
Usiniongelee, twende. Twende.
Ulikuwa umeenda wapi?
Nilikuwa nimeenda huko chini kufanya kazi.
Kazi.
Wristwatch and cup of tea oh.
Eh, na mtoto ameenda wapi?
Funny people.
Twetu.
Eh.
Ule hata ni kama ameshafika shule. Ameenda shule hata alikuwa anataka umpatie kwa pocket money.
Sasa angeniambia jana, mimi sikuwa najua kama anafungua leo shule.
Hata mi pia nimeshangaa tu wanafungua leo shule. Mi ameniambia kidogo niruke hata hii mabati ingetoka.
Msana kila ameenda shule. Muzika hapa ndani, nimechoka tafuta kazi inaweza fanya tu hapa hivi.
Sawa, sawa, acha niende nipike kuku chakula.
Sawa.
Hapa ndio kwenu.
Hapa ndio kwetu.
Eh? Hapa.
Eh, hapa.
Hapa ndio.
Eh.
Wewe pita mbele.
Wewe kwa mbele.
Nenda kwa mbele hapa ndio kwenu, hapa ni kwenu.
Unajua babangu atanichapa.
Babako ni babako anakunyonga moto, anakunyanga moto.
Basi wewe kwa mbele, si wewe ndio unataka kuku.
Mimi nataka kuku kama kuku ni kuku yako ya kusomea.
Ah, mimi sitaki kuku, wewe ndio unataka kuku.
Unajua hata kuipima wewe mtoto wewe. Acha tuone kama babako nataka kuku mbio.
Alafu umwambia ni anipende haka kadogo. Nasikia?
Eh?
Anipea kuku kadogo, sawa?
Kadogo.
Wewe kuja tuone baba yako. Hapa ndio kwenye umesema hapa, si ndio?
Eh.
Eh. Eh, naona mko.
Ah, ungeacha hapa nje viatu.
Viatu gani? Viatu zako ni zikukulost hizi.
Omena na ugali. Wewe shida yenu nini? Mtoto wetu huyu nani?
Huyu ni Huyu anatafuta babati ampe kuku.
Anataka hapa nini? Baba,
Ah, wewe ita babako, baba wewe ndo mtoto wenu huyu.
Eh, huyu ndo mdogo.
wewe ndo mwalimu.
Eh, mimi ni mwalimu. Acha nikwambie mtoto wewe mdogo bado hujui. Wewe mtoto, wewe mdogo.
Mimi mdogo.
Ah?
Mimi ni mdogo.
Sasa mdogo, hata wewe ni mkubwa.
Nilikuwa nimesahau.
Wewe ni mdogo.
Eh.
Sasa huyu mtoto wenu huyu.
Eh.
Eh?
Eh.
Nilimwambia alete kitunguu, niliandika kwa newsletter.
Eh.
Kitunguu saumu, nyanya, kila kitu na kuku.
Na hiyo na hiyo yote mnataka kufanyia nini?
Akasahau yote hadi kuku pia alisahau. Ni ya kusoma, ita babako. Wewe hujui hizi.
Kusoma nyinyi ndio mnafanya kuku zetu zikiisha kwa hii boma.
Haujui hizo. Ah, wewe ita nini babako.
Acha nimuite. Acha nimuite. Baba,
Na huyu mtoto wenyewe anajua mengi, si ndio?
Lakini mwalimu, hizi vitu za CBC hizi mimi nitaachia class.
kuna mwalimu amekuja.
CBC wewe ulianzisha CBC.
Mwalimu gani huyo kwani?
Mwalimu wa
Ah, mkubwa mwenzangu.
Ah, mwalimu.
Wako mzima?
Eh.
Huyu ni msichana wako, nilimwandikia vizuri kwa newsletter.
Eh.
Eh? Abebe kitunguu saumu, abebe nyanya, abebe ya, na kuku.
Hebu tulia.
Wenzake wameshakata kuku zao.
Tulia.
Ilikuwa by saa 4 tuanze kukula kuku na ugali.
Atebe nini?
Kuku.
Ulifuga hapa kuku?
Ah. Hizi ni kila mtu anabeba, kila mtu anafaa bebe.
Ah, shule wanabebanga vitabu, kalamu, kuku na vitunguu zako mimi sijui bwana.
Baba.
Eh?
Baba, ndio swali lenye nimemuuliza.
Hii ni masomo gani? Unataka kufanya nini kuku?
Wewe uona mzazi, tusikosane juu ya kuku.
Eh? Kosana aje?
Ati anasema juu ya CBC.
CBC.
Ona ingia tu ndani ulete kuku.
Mimi sijui CBC bwana. Siwezi leta kuku bwana.
Mtoto wake nitamfukuza kwa shule.
Kama ulifuga kuku hapa ndakupatia, lakini kama ukufuga sitaleta.
Baba,
Ingia ulete kuku.
Sitatoa.
Baba.
Utafanya nini? Eh?
Ndio maana kuku zetu zinaisha hapa kwa sababu ya walimu.
Eh, zimeisha. Unajua last week alikuja nikampatia kuku.
Tena sasa yeye nataka kuku.
Bwana, kuku zangu zimeisha, yaani nibaki hapa na vifaranga vidogo vitatu peke yake. Nitatoa wapi kuku nikupatie?
Utanipea kuku wewe.
Sitatoa, sijui. Mimi mwenyewe niliachia class 4 nataka kuniambia nini?
Usinipea kuku, sitoki hapa. Sitoki hapa.
Ati unasema utoki hapa?
Sitoki hapa. Sitoki.
Ah, ngoja naleta kuku yenyewe.
Eh, leta.
Ngoja.
Eh? Leta.
Talete.
Wewe pia sitaki kelele.
Sasa unakuja kwetu unaanza kunichapa.
Wewe tulia, huyu ni mwalimu.
Mimi ni mwalimu.
Hata kama ni mwalimu.
Na sasa unajua nini? Ndio maana nilikuwa nasema hiyo kuku akishaleta hivi unajua tayari wenzako wako wanafanya preparation.
Ungenipatia tu kichwa ya hizo vichwa za kuku zako.
Ona, wewe.